Ona karĩa karwaru matiga mau magũkorwo nĩ mwene. This is stealing. It should have come when I'm here. Oh, the owner.
Twĩke atĩa?
Here. Mũtigakĩre tondũ haha matikwagĩrĩirwo nĩ gũkira. Niĩ ndirĩ indo na gũkũ. Niĩ ndĩ o bunda na matinakua. Courtesy of case tumekuwa na mimi na Mututho ya election ya 2007. 2007 Mututho aliniibia kiti na hakuna mtu hajui. Aliingia bunge miaka 5, akakula mshahara yangu ya miaka 5. Nikaenda kotini for petition. Hiyo petition, he has his way of maneuvering, na alafu akaniwekea kesi ya hasara. Sasa hiyo kesi ya hasara ndio iko kotini kwa sasa. For the last 18 years nimebeba hii kesi kwa mabega yangu. Sasa mbuzi umechukua ya mtoto, gari ni hiyo. Will that pay 7.5 million ile unanidai? You should be ashamed of yourself. I still trust that I'll get my date in court and get justice. Unajua Mututho akija hapande hii, anasema, huyo mjane sina shida na yeye, unajua. Anajiongelesha vizuri hapa. Akienda huko ndiye huyo kotini. Sasa mtashindana na mtoto kwa sababu umeimba mbuzi zake. No, amechukua hiyo gari. Although proclamation alikuwa ameandika kuna house good goods watachukua, kuna tractor watachukua, lakini leo kwa sababu anafikiria ni kuniaibisha, amekuja akaiba mbuzi. Hiyo ni wizi. Alafu gari. Gari ndio yangu tu ambaye wameiba.
Appeal hiyo order ili.
Ndio nimesema mimi nimenyimwa stay. Sababu sijui. Kwa sababu nilikuwa nataka juu sasa amepewa order ya kunichota ndio tumalize hii case. We filed a stay order which we haven't gotten. In the meantime kuna appeal ya ile case ile ya sasa order alipata ile aliclaim. He was claiming 10 million. Ile aliclaim hiyo tunabishana naye because there was nothing that I owed him. Mututho hakuna kitu yake nilichukua. Watu wa Naivasha wanajua hawakukuchagua. Kama ni kitu yako nimechukua ama umeniuzia sijakulipa, that is something else.
Hivyo pia ujue namba 2, hawa mbuzi ambao umechukua, usome Exodus 22 vile inasema kuhusu wajane, ya kwamba Mheshimiwa Jane akililia Mungu leo, umesemekana wewe na bibi zako na watoto Mungu atawaua. Kwa hivyo hizi mbuzi ambao umechukua, usidhani umechukua laana. Na hawa mbuzi wakikojoa kwako ama wakunie Mututho, hiyo mavi ambayo unaona utahesabika siku zako mbuzi akikunia maisha yako inaenda, akikunia mara pili inaenda. Kwa hivyo wewe sasa siku zako zinaisha na seconds. Kwa hivyo wewe sasa siku zako zinaisha na seconds. Kwa hivyo chunga hao mbuzi umechukua wasikunie, kwa sababu utakufa.
Kwa hivyo sisi tunakuambia fanya haraka urudishe nini? Mbuzi wa wenyewe. Na mimi nimekuambia kama mzee, rudisha mbuzi wa wenyewe.
There is an active case going on within the courts of the land in Kenya. And so, why not wait for the conclusion of this court case? Why come in a hurry and execute what the auctioneer had been told to do? Yet, the case is still active within the courts. We find this unjust, and we are very, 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 very unfair to us. Thank you very much. Where is justice within this land, whereby there is a court case? Mheshimiwa has asked for stay orders for the conclusion of the case that is ongoing. Yet this morning you come, raid the house from very early in the morning, you sweep up away everything. We don't know where the property of Mheshimiwa has been taken at the moment, and we are dismayed as area leaders, and we come here to stand in solidarity, and we believe that in this country, justice should be served to everyone, whether elected, whether not, whether a normal citizen.
Kwa hivyo sisi tunataka kukuambia ya kwamba you refrain from such actions. Hata kama uko na nguvu zenye hatujui kwenye unatoa, hizo nguvu ustahili kuzitumia saa hizi. Huu ni mama ambaye unastahili kuheshimu. Kwa hivyo muheshimu na urudishe kondoo zake, kesi iendelee kama vile ambavyo inaendelea kotini. Asanteni.